Mapendekezo yalikuwa yapi? Halmashauri ichukue shamba iwakodishe wananchi, au wananchi wapewe shamba walime kama sehemu ya kujipatia uchumi wao? Swali hilo nalipeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi hapa yuko wapi?
Kitu kilichojitokeza ni kwamba mimi nimefika katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mwaka wa 2020. Baada ya kufika nilikabidhiwa mali pamoja na madeni. Moja ya mali ambayo nilikabidhiwa shamba la Makere Kusini pamoja na nyaraka. Nyaraka hii ni ya tamko la serikali kuhusu kukabiliana na changamoto za uvamizi wa hifadhi kwa mkoa wa Kigoma, ambalo baraza la mawaziri 6 walikaa na kuweza kupitisha utaratibu mzima wa jinsi ya kugawa shamba hilo.
Walikaa wapi?
Mheshimiwa Rais alielekeza utaratibu huo ushuke kwa mkuu wa mkoa pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii ili waweze.
Ngoja. Ahadi ilitolewa kwa wananchi au haikutolewa?
Ilitolewa
Ilitolewa shamba lipi?
la Makere Kusini
Wafanye nini?
waweze kulima.
Ninyi nani kawapa tena aliyetengua ile ahadi iliyotolewa?
Kuna timu ambayo iliundwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Swali ni jepesi tu. Ahadi ilitolewa kwa wananchi, haikutolewa?
Ilitolewa.
Anayetimiza ahadi ni nani?
Ni Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mliamua kuitengua ahadi juu kwa juu.
Hatukutengua Mheshimiwa.
Kwa hiyo hao wananchi wanalima wapi?
Wamepewa tayari ekari zao na sisi pia tuna ekari ambazo zinafanyika.
Huo mgawanyo alifanya nani?
Ni ofisi ya mkuu wa mkoa.
Mlishirikisha wananchi?
Walishirikishwa na ndio maana kuna nyaraka hii hapa Mheshimiwa.
Sasa kwa namna hiyo mnaniruhusu nitoe mawazo yangu. Kamati ya siasa ya mkoa chini ya mzee wetu, wakiwa pia na mjumbe mwenzao wa kamati ya siasa, mkuu wetu wa mkoa. Mimi kaka yangu nampenda na namheshimu sana, na mna mkuu wa mkoa mzuri sana. Tumeapishwa naye, namfahamu, nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa mkoa na akiwa mkuu wa mkoa. Ni mtu ambaye hana makuu. Mimi niagize kamati ya siasa ya mkoa iunde tume ya kuchunguza matumizi ya pesa zinazopatikana kutokana na shamba lililopangwa kupewa wananchi. Lengo ni nini? Tuone uhalali. Alafu mapendekezo hayo, bahati nzuri mwenyekiti wenu wa mkoa ni mjumbe wa kamati wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hili jambo sio jambo la tamko. Mnanisikiza ndugu zangu? Sio kila kitu natamka. La mwisho katika hili niwaombe, akipita kiongozi mkubwa akatoa ahadi, msiipindishe. Mnamgombanisha kiongozi na wananchi. Leo hii angepita tena rais wetu wakasema hii kauli, unafikiri nini kingetokea?